Sana. Sasa nitaomba matron uchukue keki iliyoandikwa wazazi na tuelekee kule kwa matron wetu. Naomba ukamate keki tuelekee kwenye meza ile ya wazazi. Keki iliyoandikwa wazazi tafadhali. DJ, tuwasindikize taratibu. Yes. Nde wazazi wangu naomba tasimama na tuweze kumpokea na kupokea keki hiyo kama ishara ya asante kwa malezi yenu kwetu. Ndio. Ndio. Yes. Okay. Yes, asante sana. Yes. Asante sana. Kama tayari turudi kwenye meza yetu ya keki. Turudi kwenye meza yetu ya keki.
Ni vigumu kuyasimulia,
Matron, kamata keki kwa ajili ya kwenda meza ile ya wazazi wa bwana harusi mtarajiwa. Umsindikize bi harusi mtarajiwa kwenye meza ya wazazi wa bwana harusi mtarajiwa. DJ, twende kazi. Ome. Huyo ni binti yetu sasa anakuja. Mtokee pia kwenye familia yenu kama tulivyosema. Safi kabisa. Wakati huo niombe
Miezi 9 Mungu sijui ila mama elewa niongeze
Rehoboth Choir kutoka TAG Macedonia Gospel Center Kisasa Dodoma, mnajiandaa.
miezi 9 tumboni sijui lolote, ila mama kabisa uliningojea, akashona na sare
Baada ya zoezi la keki tutapata wimbo kutoka kwenu. Watupokee wote kwa ishara ya makofi pekee tafadhali kwao.
wakasema chizi yule yote
Asante sana na wanasema karibu sana.
mama, siwezi kukulipa mimi
Wanakwaya hao kutoka Kisasa Dodoma, mnajiandaa.
ulionipa mambo mingi,
Baada ya zoezi hili mtatupatia burudani.
kupenda mapenzi sitosheki,
Rehoboth Choir kutoka Kisasa,
nakubali wewe
turudi kwenye meza ya keki tafadhali.
mama,
Wakati huo kamati sogee tupokee keki. Kamati aliandaliwa, mwanakamati aliandaliwa, naomba asogee kwa ajili ya kupokea keki. Wakati huo ni Rehoboth Choir, mnajiandaa kwa ajili ya wimbo. DJ, mlete yule mwanakamati kwa ajili ya kupokea keki hiyo. DJ, walete wanakamati. Ndio. Sema keki ni tamu. Asante wanakamati hao. Asante, naomba mgeuke nayo. Haya, tunayo taratibu.
Na sio sifuri, nina majina majina, siku hizi bosi.
Twende kazi tafadhali.
Naomba tusimame walezi wangu na tumpokee binti yetu huyo.
Pongezi nyingi nazitoa kwenu wazazi wangu, pongezi nyingi nazitoa kwa kunilea mimi.
Hizo ni shukrani zake kwake. Makofi na vigelegele tafadhali.
Wazazi wangu,
Ndio.
wazazi wangu, wazazi, baba na mama yangu, pongezi nyingi nazitoa kwenu wazazi wangu, pongezi nyingi nazitoa kwa kunilea mimi.
Wazazi wana furaha kabisa. Wewe.
Ni vigumu kuyasimulia, ni vigumu kuyasimulia yote mliyoyapata wakati wa udogo wangu, yote mliyoyapata wakati wa makuzi yangu.
Safi.
Mungu wa faraja awabariki, Mungu wa baraka azimwage kwenu. Wazazi, wazazi wangu, wazazi, wazazi wangu, wazazi, baba na mama yangu, pongezi nyingi nazitoa kwenu wazazi wangu, pongezi nyingi nazitoa kwa kunilea mimi.
Safi kabisa wazazi. Wazazi wana furaha kabisa. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Twende.
Acha niwape sifa wazazi,
Yes.
wazazi wangu, wazazi, wazazi wangu,
Ndio. Wakati huo Rehoboth Choir tunajiandaa kwa ajili ya wimbo.
baba na mama yangu, pongezi nyingi nazitoa kwenu wazazi wangu, pongezi nyingi nazitoa kwa kunilea mimi.
Tusogee kabisa kwaya. Rehoboth Choir, naomba tusogee kabisa.
Wingi wa hekima na wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa ongeza masikitiko. Katika wingi wa hekima na wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa ongeza masikitiko. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani.
Asante sana. Sasa niwaalike wale wanakwaya kwa ajili ya wimbo wao. DJ, naomba niletee wale wanakwaya kutoka kule Kisasa Dodoma kwa ajili ya wimbo wao. Wakati huo wanakwaya hawa wamependeza. Makofi na vigelegele tafadhali.
Ndoa sio kitu ya majaribio. Sikia maneno mazuri ya watoto wa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkashangaa kwamba tunaimba wimbo wa harusi kwa sababu huyu anaenda kufungia harusi mbali. Kwao tuna wimbo wetu ambao pia tulikuwa tunaimba naye. Kwao tunamuaga kwa huo. Amina.
Asante sana, karibuni.
Ndoa sio kitu ya majaribio. Sikia maneno mazuri ya watoto wa Mungu.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, akaona sio vyema Adamu aishi peke yake. Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, akaona sio vyema Adamu aishi peke yake. Akampa msaidizi, waishi kwa kusaidiana. Kweli ndoa ni kitu kizuri, ndoa ni mpango wa Mungu.
Ndoa akampa
Akampa msaidizi, waishi kwa kusaidiana.
maisha ni kusaidiana.
Kweli ndoa ni kitu kizuri, ndoa ni mpango wa Mungu.
Ndoa ni mpango wa Mungu.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, asiwepo mtu yeyote wa Na watu wote. Asiwepo mtu yeyote wa kuwatenganisha. Ndugu wasiwatenganishe, marafiki wasiwatenganishe, wazazi wasiwatenganishe, wawe na mipaka, ndoa iheshimiwe na watu wote. Ndugu wasiwatenganishe, marafiki wasiwatenganishe, wazazi wasiwatenganishe, wawe na mipaka, ndoa iheshimiwe na watu wote.
Mke mwenye akili siku zote ananyenyekea kwa baba ya watoto, bali mwanamke mugomvi anapenda mashindano yaonekane mshindi.